Shirika la habari la Football Insider limeripoti taarifa kwamba klabu ya Manchester United wao wapo katika mipango mikubwa kabisa ya kutaka kunasa saini ya beki wa pembeni wa klabu ya Paris Saint-Germain ama PSG, lakini pia beki wa timu ya taifa la Morocco Achraf Hakimi ili kwenda kuwatumikia mashetani hao wekundu wa taifa la Uingereza. Itakumbukwa kwa sasa klabu ya PSG ipo katika safisha safisha, kwa maana ya kwamba wao wapo katika hatua ya kuachana na wachezaji wengi tu, na ikitajwa kuwa inataka kusalia na wachezaji 7 peke yake, na wachezaji ambao wametajwa, wachezaji wakubwa kama Lionel Messi, wachezaji kama Kylian Mbappe, lakini pia hata Achraf Hakimi mwenyewe hawamo katika orodha hiyo, na pengine labda inaashiria kwamba huenda labda wameamua kuachana nao kabisa ama kuwatoa katika malengo yao katika miaka ya hapo mbele, na pengine wanaweza kuwa nao tu kwa kuwatumia katika muda mfupi ujao, wakati wakiendelea kuimarisha kikosi chao. Mchezaji Achraf Hakimi mwenye umri wa miaka 24 kwa sasa ndo yule yule ambaye ametrend sana katika wiki kama mbili hivi au tatu ambazo zimepita, kutokana na taarifa kuwa zimetoka kuwa yeye alimshinda kesi alokuwa mkewe ambaye alikuwa anataka wagawane mali, na hiyo ni mara baada ya mahakama kuthibitisha kwamba Achraf Hakimi hana hata senti moja katika akaunti zake za benki na kwamba mali zote ambazo alikuwa nazo zimeandikwa kwa jina la mama yake mzazi, na hivyo ni mali za mama yake, yeye hana chochote. Gumzo likawa gumzo, mambo yakawa mambo, utani ukazidi pia katika mitandao ya kijamii, si unajua tena. Baadhi ya wanaume nao wakatamani kuwa kama Hakimi, aliyepinga akapinga, lakini pia aliyemuunga mkono na akamuunga mkono. Sasa Football Insider wao, yani shirika la habari za michezo, limeripoti taarifa hizi kwamba bwana Erik ten Hag tayari amemweka katika orodha beki huyu Hakimi katika mipango yake, hasa katika wachezaji ambao anahitaji kunasa saini zao. Vipi kwa upande wako shabiki wa klabu ya Manchester United, unamuonaje bwana Hakimi bana? Endapo atatua hapo mambo yatakuwaje? Unamfuatilia? Lakini yote kwa yote bado haijathibitika rasmi kabisa, lakini hii imetoka ni taarifa tu, ikiwa ni katika hatua ya tetesi za usajili.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.